Karibu katika simulizi mbalimbali za kuweza kuwafahamu watu mashuhuri waliofanya makubwa kwenye dunia hii kiasi ambacho wameweka alama kubwa sana, majina yao hayawezi kusahaulika leo hii. Anayekuletea simulizi hizi, jina langu ninaitwa Abra wa Mapenzi, ukipenda niite Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nami kwa 0679 40 40 24. Tafadhali karibu. Leo namzungumzia Jonas Savimbi, jemedali wa vita vya msituni aliyeisumbua Angola miaka 27. Februari 22, 2002, vyombo vingi vya habari duniani kote vilitawaliwa na habari kubwa ya kuuawa kwa mfalme wa pori na mwanaume aliyeisumbua serikali ya Angola kwa zaidi ya miaka 27, akiongoza vita vya msituni dhidi ya vikosi vya serikali. Jonas Mateiro Savimbi alikuwa mtoto wa pekee kwa baba yake Lote, aliyekuwa mfanyakazi wa reli ya Benguela na mhubiri wa kanisa la Protestanti lililokuwa likifadhiliwa na Wamarekani. Pamoja na baba yake kuwa muumini wa dini, kamwe Jonas hakuwa muumini. Tangu utoto wake alikuwa mtukutu. Alisoma katika shule za Kiprotestanti na Kikatoliki, lakini akiwa na miaka 24 alipata udhamini wa kwenda kusoma Ureno, ambapo alimalizia masomo yake ya sekondari na somo la lazima la siasa, huku akishindwa kuanza kwa wakati masomo ya udaktari wa binadamu aliyotakiwa kuyachukua. Mwaka 1966 Jonas Savimbi alianzisha vuguvugu la UNITA kama harakati ya kukomboa Angola kutoka ukoloni wa Ureno. Katika nyakati zake za awali kabla ya kuanzisha UNITA, alijiunga na chama cha wapigania uhuru wa MPLA mwaka 1964. Muda mfupi baadaye alijiunga na chama cha FNLA. Mwaka huo huo alipata fursa ya kufanya ziara maalumu China na aliahidiwa kupatiwa nafasi zaidi kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi na misaada ya zana za kijeshi. Hatua hiyo ilitokana na mgongano wa kimasilahi baada ya FNLA na MPLA kuanza kupingana kuhusu nani anastahili kupewa nchi iwapo atapata uhuru. Hivyo muda mfupi baadaye wakoloni hao walitoa taarifa kueleza kwamba Savimbi anapigana kwa ajili ya maslahi yao. Hatua hiyo ilisababisha kuungwa mkono na Marekani iliyokuwa na maslahi tofauti na MPLA iliyoungwa mkono na Wasovieti tangu mwaka 1974 na kilijipambanua kufuata mrengo wa Marxisti Leninisti kuanzia mwaka 1977, wakati Savimbi alijipambanua kufuata sera za Mao na kuungwa mkono na China. Vita baina ya MPLA na UNITA hata hivyo ilikuwa na sababu nyingi za ndani na kwa hiyo kuanza kutumiwa kama chanzo cha mvutano wakati wa vita baridi baina ya Marekani na USSR. Mwaka 1966, baada ya kurejea kutoka nchini China ambako alienda kupata mafunzo ya kijeshi, alirudi na kuunda UNITA na kuanza kupambana na serikali ya kikoloni sambamba na vyama vingine ambavyo vyote vilikuwa vikipigana kumtoa Mreno. Hapa ndipo jina la Jonas Savimbi likaanza kusikika kote duniani kutokana na mbinu kubwa za kijeshi alizonazo, huku akisapotiwa na wananchi kutoka kabila lake la Bieno, huku akipata sapoti kubwa kutoka China na baadaye Marekani. Aliongoza vita vikali kwa muda wa miaka zaidi ya 20 huku akiwa ni tishio kubwa kwa serikali ya Luanda. Kuna muda aliwahi karibia kuipindua serikali ya Rais Dos Santos akiwa na uwezo wa kuzungumza lugha 7 kiufasaha, zikiwemo 3 za ndani ya bara la Afrika na 4 nje ya bara. Aliweza kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali kuwaomba msaada wa zana za kivita na alifanikiwa kuwa na jeshi imara. Jonas Savimbi aliwahi kunusurika kuuawa mara kadhaa.
likiwemo jaribio la Februari 1990 ambapo aliponea chupuchupu na kukimbilia nchini Marekani na kufanikiwa kuonana na Rais Bush ambaye alimwahidi kumwongezea zana zaidi za kijeshi, na baada ya kupona alirejea nchini Angola kuendeleza mapambano. Baada ya kunusurika kuuawa zaidi ya mara 20 na vikosi vya serikali ya Angola, huku taarifa za kuuawa kwake zikiripotiwa zaidi ya mara 15, hatimaye Februari 22, 2002 Jonas Savimbi aliuawa. Mauaji yake yalitokea kwenye mapigano baina ya vikosi vyake dhidi ya serikali kwenye mto uliopo jimbo la Moxico, eneo ambalo alizaliwa. Mapigano hayo ya kushtukiza yalipangwa baada ya vibaraka kutoa siri za mahali alipo Jonas Savimbi na baadhi ya wasaidizi wake muhimu. Haikuwa kazi rahisi kumuua. Aligundulika alipokuwa amejificha mara baada ya kufanya kosa la kutumia satellite phone, na huo ndio ukawa mwisho wake. Osama alikuwa hafanyi kosa kama hilo, ndiyo maana ilikuwa vigumu kubaini alikokuwa amejichimbia. Kwenye shambulio hilo kali kuwahi kufanywa na vikosi vya serikali dhidi ya kikosi cha Savimbi, walifanikiwa kumpiga Jonas Savimbi risasi 15 mwilini mwake. Alipigwa kichwani, kifuani na sehemu za miguuni, lakini cha kushangaza aliweza kumudu na kuendeleza mapambano kwa zaidi ya saa 4 kabla ya kuishiwa damu na kuanguka chini na hatimaye kufariki dunia. Tukio la kuuawa kwake Jonas Savimbi bado limeacha maswali mengi mpaka leo hii. Inakuwaje na aliwezaje kuhimili kuendeleza mapambano hata mara baada ya kupigwa risasi 15 mwilini mwake? Alizikwa kwenye makaburi ya nyumbani kwao ya Luena na kuhudhuriwa na wapiganaji mbalimbali wa UNITA. Mauaji yake yaliamanisha mwisho wa mapigano ya msituni nchini Angola. Chuma kilikuwa kimeangushwa. Wasaidizi wake hawakuwa na mbinu na uwezo kama Jonas Savimbi. Mara baada ya kifo chake, serikali kuu ilitangaza ya kwamba hatimaye wameangusha mbuyu wa chuma uliowasumbua miaka mingi. Wapo wanaoamini mpaka kesho kwamba Jonas Savimbi hakuwa binadamu wa kawaida. Walimuona ni binadamu wa pekee mwenye uwezo mkubwa kuliko binadamu wa kawaida. Wenye imani potofu walimfananisha na jini au mzimu unaotembea popote na wakati wowote bila kujali hatari iliyo mbele yake. Hadi mauti yake yanamkuta, Jonas Savimbi ameacha watoto na wake wengi ambao idadi yake haijawekwa wazi kulingana na sehemu kubwa ya maisha yake alikuwa akiishi msituni. Ndivyo ilivyokuwa kwa Jonas Savimbi, ambaye kitendo chake cha kugomea kurudiwa kwa uchaguzi wa rais wa nchi hiyo na kuamua kuingia msituni kulipelekea kuuawa kwake. Savimbi alifanya kosa moja kubwa, alilazimisha vikosi vyake kuingia msituni kupambana na serikali akiwa bado hajajipanga vyema. Ni bora angekubali kurudia uchaguzi dhidi ya Rais Dos Santos. Bahati mbaya hakulikumbuka hilo. Aliwaza jambo moja tu, kuingia msituni, kuandaa kikosi chake tayari kuondoa utawala wa Dos Santos. Aliingia msituni kipindi ambacho tayari kikosi chake kilikuwa kimeingiliwa na vibaraka spy kutoka ndani ya kabila lake. Vibaraka hawa waliandaliwa kwa ustadi mkubwa na ndio waliohusika kutoa siri zote za nini kilikuwa kinaendelea kwenye kikosi cha Jonas Savimbi. Naam, huo ndio mwisho wa nguli, gwiji, jemedari, Simba wa Yuda kutoka Angola aliyewahi kutokea Jonas Savimbi. Karibu katika simulizi mbalimbali za kuweza kuwafahamu watu mashuhuri waliofanya makubwa kwenye dunia hii kiasi ambacho wameweka alama kubwa sana, majina yao haya.